Aliyewahi kuwa diwani wa kata ya Mwanga Kaskazini huko Kigoma, hapa namzungumzia Clayton Revocatus Chipando almaarufu kama Baba Levo. Unakumbuka Baba Levo ashaikuwa diwani kwenye kata hiyo. Sasa ametangaza lengo lake la kurudi katika siasa, na hii ameshare na sisi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameshare kwenye Insta story yake taarifa hii, alafu na kuandika, nagombea ubunge 2025 Kigoma mjini, naomba ZITTO utafute jimbo lingine. Alafu akamtagi hapa ZITTO Kabwe kwamba ikifika 2025 Baba Levo anagombea ubunge Kigoma mjini, na hapa anamwambia ZITTO atafute jimbo lingine. Kwa hiyo unaona kabisa Baba Levo ametangaza kurudi katika siasa, na safari hii ni ubunge, na anamwambia ZITTO kwamba tafuta jimbo lingine. Sasa watu wa Kigoma mjini, Baba Levo ametangaza kugombea ubunge, so mjipange kumpa kura. Naamini lazima kidogo apige kampeni kuweza kuwashawishi watu kumchagua, japokuwa kipindi kile walimchagua akawa diwani kwenye kata ya Mwanga Kaskazini. Leo hii anaweka wazi nia yake ya kutaka kuwa mbunge, maona ya Kigoma mjini. Sasa watu wa Kigoma mjipange kumpokea Baba Levo, na pengine mtamtuma awakilishe katika bunge kuwakilisha watu wa Kigoma mjini. Nikuachie wewe uniambie mtazamo wako ni upi kwa hiki ambacho Baba Levo ameshare na sisi, kutamani ama kuweka nia ya kugombea ubunge ikifika 2025 pale Kigoma mjini. Kwa watu wa Kigoma vipi? Ndugu yetu Clayton Revocatus Chipando vipi, atafaa kwenye ubunge au mnamuonaje? Tuambie hapo kwenye sehemu ya comment, na kubwa kabisa salia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.